Viongozi mbalimbali barani Afrika wametuma salamu za rambirambi kufuatia kifo cha Rais wa Burundi Pierre Nkurunziza. Serikali ya Burundi ilitangaza siku ya jana Jumanne kuwa Nkurunziza amefariki kutokana na mshituko wa moyo, ikiwa ni siku chache tangu mke wake Denise Nkurunziza kulazwa hospitalini jijini Nairobi, Kenya kutokana na kuugua COVID-19. Rais John Magufuli ameelezea kushtushwa kwake na taarifa za kifo cha Nkurunziza na kusema kwamba atamkumbuka kwa uongozi wake imara na juhudi za kupigania amani, maendeleo na kuruhusu demokrasia nchini mwake. Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed ameandika kwenye ukurasa wake wa Twitter akieleza na kutoa salamu za pole kwa raia wa Burundi kufuatia kifo cha ghafla cha Nkurunziza. Naye Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya ametoa pole kwa wananchi wa Burundi na kusema Nkurunziza alifanya kazi kwa bidii bila kuchoka na kwa amani na utulivu kwa ajili ya nchi yake na ukanda wa maziwa makuu. Viongozi wengine waliotuma salamu zao za rambirambi ni pamoja na Rais wa zamani wa Nigeria Goodluck Jonathan na Mohamed Abdullahi Mohamed wa Somalia. Kwa mujibu wa mtandao wa East African, wakati Nkurunziza akiaga dunia kutokana na mshituko wa moyo jijini Bujumbura, mke wake Denise bado yupo nchini Kenya akiendelea kupata matibabu. Pumzika kwa amani, Pierre Nkurunziza. Veronica Mapunda, Kwanza TV.